Mambo mawili yatakuwezesha kupata muda, ama maana ya yale uliyoona kwenye ndoto au sauti ya Mungu mwenyewe. Narudia, ama maana ya vitu ulivyoviona kwenye ndoto, vilivyotumika kwenye ndoto, ama Mungu mwenyewe. Ujasiri. Unajua ukisimama hapa kama hauna ile nguvu na ujasiri, hata kama Mungu alikupa sauti nzuri, yani utatetemeka tetemeka. Kwa hivi shetani anataka kuondoa hilo. Na nashukuru kwa swali yako, kwa sababu kuna mtu aliniambia anakosa ujasiri wa kusimama hapa. Hii madhabahu. Haleluya. Itabidi tumuulize kama lakini mara nyingi sasa yeye hataota hiyo ndoto, ila mtu mwingine ataota akimuona. Na ni wiki iliyopita tu aliniambia hivyo. Kwa hiyo unaweza ukawa unasema una mpango, unasema imbisha na nini, sema kile ambacho kilikuwa ndani ya huyu mtu kinachukuliwa na joka. Haleluya. Ama soma Yohana 3 mstari wa 14 na 15. Soma Yohana 3. Soma Yohana 3 14 15. Kwa hivi wewe yule uliyemuona kama unamjua, tumia ile andiko kuomba ama kumwombea.
Yohana 3:14 neno la Mungu linasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Haleluya. Sikia, ni kama anamtazama, asimtazame, amwangalie nani? Bwana. Pate ujasiri tu, afu Yesu atamshindia. Kwa kuwa athari upande huu ni wale ambao wangeinuliwa wakapelekwa mbele za Bwana waabudu Mungu, haitakuwa hivyo. Athari kwake ni kwamba sasa imani yake itafanyaje? Itashuka. Hawa karibu kwa swali. Na kisha Alex. Nadhani kwa leo tuishie hapa. Najua maswali ni mengi na mimi nimedhamiria kwamba tutaendelea kwa muda kidogo kwa somo hili, kwa sababu mambo mengi yanatokea kwenye maisha, kumbe ni ndoto. Ama yalianzia wapi? Ndotoni.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awali ya yote nipende kukushukuru mwalimu kwa somo zuri. Nashukuru sana sana, Mungu akubariki. Swali langu lipo katika ndoto na tafsiri zake, jinsi ya kupata tafsiri ya ndoto. Swali langu lipo katika kipengele cha pili, kwamba tafuta muda lini kitu ulichoota kitatokea. Sasa swali langu ni kwamba kwa mfano, yani sio kwa mfano, kwa sababu mimi kuna ndoto nyingi ambazo nimeziota, lakini awali kuna namna, kuna ndoto zingine ambazo sikujua nini nifanye.
Ndio.
Sasa katika hiki kipengele kwamba tafuta muda wa lini ndoto itatokea, kwa sababu kuna ndoto zingine ambazo ninaota lakini naambiwa vumilia kwamba itatokea. Sasa nimeshaota, je, nina kibali cha kwenda mbele za Mungu nikamkumbusha ile ndoto, halafu nikamwambia anionyeshe muda wa hiyo ndoto ikiwa ninaikumbuka. Sasa nikamkumbusha Mungu, ulisema na mimi katika ndoto 1 2 3, ninaomba unipe neema ya kujua muda wa hicho kitu kitakachotokea. Je, itawezekana au kwa sababu nimeshaiota na ishatoka?
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza inawezekana, na ndio nimesema ukiota, ukiota mambo mawili yatakuwezesha kupata muda, Ama maana ya yale uliyoona kwenye ndoto au sauti ya Mungu mwenyewe. Narudia. Ama maana ya vitu ulivyoviona kwenye ndoto, vilivyotumika kwenye ndoto, ama Mungu mwenyewe. Kwa mfano, Farao aliona ng'ombe 7 wanene, ng'ombe 7 waliokonda. Alafu akaona tena nini? Akaona nini tena? Mangapi? Hali yake ni ile ile. 7 7 7 7. Haleluya. Ilikuwaje tukasema miaka 7 miaka 7? Ni kwa sababu mavuno huwa yanakuja kwa msimu ama kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa msimu ama kwa mwaka. Unajua hata ng'ombe, kuna ng'ombe anazaa mara mbili kwa mwaka. Sio rahisi. Na mavuno, kuna baadhi ya mazao unaweza ukavuna mara mbili, lakini mengine hapana. Sasa inategemea na kile ulichoonyeshwa. Amina. Ndio ikaja miaka 7 ya mavuno, miaka 7 ya njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hakuna viashiria vitakavyokupa muda, nyungo 3 zenye chakula, zenye matunda, si ndio? Alafu ndege wanakula. 3 ni nini? Mombe Bwana akupe wakati. Asipokupa wakati, nimeanza kwa kusema ya kwamba ukiona ni kitu umekiota miezi 3, miezi 6, halafu unaendelea kukiwaza, ambapo unasema ile ndoto, alafu unasukumwa kafanya hivi, kama ambavyo dada yetu Royce Petro alisema, alikuwa anasukumwa, nenda nenda kamwambie yule mwanamke umeota ya kwamba amefariki. Hiyo ni kiashiria ya kwamba muda wa kutimia kile ulichoota umefika, na ukipita hautaona tena huo msukumo. Haleluya. Kwa hiyo haukuona picha hazikupa tafsiri, Bwana hakusema. Tafuta kujua yale unayofikiria, yale yanayokuja katika moyo wako, yakiendana na ile ndoto, Mungu anakuambia muda umekwisha. Kwa sababu sio lazima Mungu akujibu kwa sauti ama kwa andiko, anaweza akakuletea hizo fikra kukwambia muda unaisha, fanya kitu, muda unaisha. Haleluya. Ni hivyo tu. Na ndio maana inatakiwa ukiota, tafuta maana, tafuta ujumbe, nini cha kutenda, tenda. Haleluya. Tenda. Biblia inasema Yusufu alipoambiwa mchukue mtoto na mama yake, nenda Misri, usiku ule ule, si kweli? Usiku, kwa sababu ameambiwa anatafutwa kuuawa. Sasa huwezi kusema nitatafutwa lini. Fanya likupasalo ili usife. Usiku ule ule akaondoka. Karibu.
Asante, nimekuelewa, lakini naomba pia unisaidie kwamba yani kuna ndoto ambazo huwa ninaota, lakini ni ndoto ambazo ni kweli yani katika maisha yangu wakati bado hujafika. Sasa nimeshaziota au naendelea kuziota labda, au tuseme yani nimeshaziota. Sasa kwa wakati huu ambapo ninaziota sikujua kwamba natakiwa nimuulize Mungu ni lini. Sasa je, kwa wakati huu nina kibali cha kumuuliza Mungu kwamba ile ndoto niliyoiota Itatokea lini?
Haleluya. Sikia. Tunapoongelea muda wa ndoto, unaanza siku uliota, dakika uliota. Narudia, nasema hivi. Tunapoota ndoto, muda wa kutenda ama wa kutokea unaanza mara tu unaposhtuka kutoka kwenye ndoto ama hayo maono. Sasa inaweza ikawa ni siku moja, ni siku tatu, ni wiki mbili, ni mwaka mmoja. Kwa hivyo utendaji wako kama ni miezi 12, sio kwamba utasubiri mwezi wa 12 Desemba. Utaanza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usisahau hilo. Unaweza ukawa ni binti una miaka 12, si ndio? Kwa mfano nichukulie tu elimu. Ukaota uko darasani, lakini darasani wapi? Chuo kikuu. Uko darasani lakini wapi? Chuo kikuu. Una miaka 12, labda ndio uko darasa 7 au uko darasa 6. Sasa utafikaje chuo kikuu kama hautafaulu mtihani wa darasa 7? Kama hautafaulu form 6? Utafikaje? Kwa hivyo utekelezaji unaanza wakati ule ule. Kweli utafika chuo kikuu, lakini kuna mambo ya kufanyaje? Ya kutenda leo, sio wakati huo. Tumeelewana? Na pia ina maana ya kwamba kama kipindi ni kirefu, nguvu ama kitu unachotakiwa kufanya kinahitaji nguvu zaidi. Hilo jambo ni zito. Kuna maandalizi, kuna nguvu inatakiwa kadri muda unavyozidi kuwa mrefu. Kuna mambo mengi lazima ufanye, kuna mambo mengi lazima ujiepushe. Na karibu Alex.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mara ya kwanza nimehudhuria kwenye somo nafikiri, ila naomba niulize.
Karibu.
Baba, tunaona nyoka kibiblia ametumika kama adui kwa nafasi kubwa. Tukiangalia Hawa alidanganywa na shetani akiwa ndani ya mwili wa nyoka. Amen.
Ndio.
Lakini pia Yesu wakati anajaribiwa na shetani jangwani, shetani alikuwa pia kavaa mwili wa nyoka. Amen. Kwa hiyo nyoka kwa nafasi kubwa ametumika kama adui kimaandiko.
Amen.
Sasa kwa nini tena nyoka huyo huyo aliyetumika kama adui kimaandiko ndio Mungu akatoa maelekezo aandaliwe nyoka wa shaba ili atakayemtizama nafikiri. Yaani swali langu lipo kwa nini Mungu alitoa maelekezo, yaani Mungu tena akamtumia naye nyoka?
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Swali lake liko kwenye Hesabu ile sura 21. Amina. Na tunaona labda ukianzia mstari wa 7, wa 8, wa 9, tunaona maelekezo ya Mungu anamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Kwa nini Mungu achukue alama ama picha ya nyoka, joka ambaye ni shetani? Haleluya. Ili kuleta uzima. Kuna mambo mawili. Biblia inasema Mungu alimwambia Musa awaambie watu wake, awaambie Israeli, atakaye, hebu soma hilo andiko, Hesabu 21, anza mstari wa soma mstari wa 6, wa 7, wa 8. Atakaye mwangalia nyoka wa shaba atapona. Maana yake ni kwamba Bwana anataka mtu awe na imani ya kwamba alichokiumba Mungu, alichokitengeneza Mungu kina nguvu kuliko kitu chochote, hata kama kina uhai. Yaani, hebu fikiria, nyoka anakuja. Hii maana yake ni kwamba nyoka anakuja, nyoka mzima anakuja kukuma wewe Alex, lakini wewe usimwangalie wala usitishike. Badala ya kumwangalia yule aliye hai anatembea kuja, wewe umwangalie yule ambaye yuko kwenye mti. Yule aliyeko kwenye mti amekufa, Katika ulimwengu wa roho ni kama kusema huyu anayekuja amekufa. Haleluya. Hebu soma hapo.
Hesabu 21 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana utuondolee nyoka hawa.
Ndio.
Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Haleluya. Hivi nyoka ambaye amekufa ana sumu? Hana sumu eh? Hana sumu. Kwa hivi alitaka awaambie na waamini katika mioyo yao ya kwamba nyoka aliye hai anayewauma mbele za Mungu ni mfu, hana nguvu kwake. Haleluya. Bwana amekwisha mshinda, Bwana amekwisha muua, hawezi kuwa na madhara. Waziangalie zile nyoka zilizo hai zinazotembea kama kitu kilichokufa ambacho hakina madhara, na kama mtu ataweza kuamini hivyo, basi nyoka walio hai hawana madhara kwake. Tusimame. Oh. Basi ngoja kwa heshima tumpe, sio swali la, sio wewe. Ngoja tumpe mzee Ndana, alafu tutaendelea tu Jumapili.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nikucheleweshe mchungaji wangu,
Ndio.
na si wewe tu, lakini pia na wenzangu, kwa sababu sote tunacheleweka. Mimi napenda kujua kuhusu huyu nyoka wa shaba.
Ndio.
Ni baada ya msukosuko ule wa majoka ya moto yalipokuwa yanawang'atang'ata sana wana wa Israeli, basi Mungu kwa msaada wake ndo akamwambia Musa kwamba atengeneze ile sanamu ya joka la shaba. Sasa mimi nilikuwa nauliza, maana wale walikuwa wanasafiri kwa makundi, kundi la mbele, la kati, la nyuma, la hivi. Sasa je, yule nyoka wa moto kama ataning'ata niko kundi la mwisho huku, kulikuwa kuna uwezekano upi wa kumtizama nyoka wa shaba? Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye swali lake liko hivi, walikuwa wanatembea kwa makundi ama wako wengi? Ili tupate tafsiri lazima uanze kusoma ule mstari wa kwanza. Kwanza andiko hili linatuonyesha ya kwamba Israeli walikuwa na agano na Mungu, afu aliacha hilo agano. Kinachomfanya mtu apone sio pale tu atakapong'atwa angalie nyoka wa shaba. Musa aliwaambia Israeli yote. Kwa hivyo hata kama ungekuwa kundi la pili, kundi la tatu, lakini neno la Musa umelipokea katika moyo wako, utasema nitakwenda nitaiangalia nyoka ya shaba na sitakufa. Kwa hivyo hata kama ingepita siku moja, maana halisi kwamba Mungu alikuwa ameishikilia ile sumu. Atakayeamini kumwangalia nyoka ambaye amekwisha kufa atapona. Kwa hivyo hata kama ingepita siku mbili, hata kama ingepita siku tatu, lakini kama mtu atakuwa ameliamini lile neno la Musa, akaifikiria nyoka ya shaba akaiangalia, atakuwa hai. Najua kuna joka ambaye kuuma ni dakika chache unafanyaje? Unaanguka. Ni muda fulani unaanguka. Lakini kilichokuwa kinawaponya ni imani, sio tu swala la kuangalia juu.
Ni ile imani ya kwamba kumbe nyoka wenyewe Bwana amesha waua kwa niaba yetu, wameshakufa. Kwa ni kile alichokiamini kuhusu Mungu. Amen. Basi tusimame tumwombe Bwana, tumshukuru kwa jioni njema.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Amen. Asante Yesu.
Asante Yesu.